CAF. Tumsikize kwanza Ahmed Ally, tulikuwa naye, tukwambia kwamba tulikuwa naye Exclusive.
Exclusive.
Hakuna sehemu nyingine ambapo umemsikia, ni leo akizungumza kuelekea mchezo huo. Tumsikilize hapo Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba.
Vipi, tuko zetu Angola hapa, tunasubiri muda ufike tuende kwenye mchezo wetu dhidi ya Bravos do Maquis. Nichukue nafasi hii kuzungumza na mashabiki wa Simba kuwaambia kwamba timu yao inaendelea vizuri sana sana, kila kitu kwa upande wetu kiko vizuri. Wachezaji wamepata muda wa kupumzika na kufanya mazoezi kwa siku 3 hapa Angola, na kwa siku zote 3 hakuna mchezaji ambaye amepata hitilafu ya aina yeyote ile. Hii ni kusema ya kwamba vijana wako tayari, vijana wako vizuri kwenda kuipeperusha na kuipigania Simba yetu. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huu, mshindi ambao utatupa tiketi ya moja kwa moja kwenda robo finali. Tunafahamu bado tunao nafasi katika mechi ya mwisho ama mchezo wa mwisho, lakini tunataka kumaliza kazi mapema, tuchukue alama 3 hapa Angola ili mechi yetu ya mwisho pale kwa Mkapa Dar es Salaam iwe ni mechi ya kwenda kustarehe tu wana Simba. Kwa hiyo nguvu kubwa tumeiwekeza leo na tunaamini takwenda kupata kile ambacho ni kizuri kwa upande wetu, lakini haitakuwa rahisi hata kidogo, kutokana na ubora wa mpinzani wetu, kutokana na historia ya mpinzani wetu na rekodi ya mpinzani wetu ya kutopoteza hata mchezo mmoja katika mechi zake za nyumbani. Kimsingi ni kwamba mpinzani wetu anayo nguvu kubwa sana anapokuwa nyumbani kwake, anao ubora sana anapokuwa nyumbani kwake. Kwa hivyo ili sisi tuweze kupata matokeo mazuri kwake yeye, maana yake inatulazimu kufanya kazi kubwa kweli kweli, kazi ambayo sisi kama taifa kubwa Simba Sports Club tuna uwezo wa kuifanya kwa 100%. Kwenu wana Simba, tuzidishe sala, maombi, dua. Jumapili leo tumgeukie Mwenyezi Mungu, tupige goti letu, tumuombe atusaidie tupate ushindi katika mchezo wa leo.